Unapoogopa kujitokeza mbele ya hasara, kumwambia Yesu na kuamini na kupokea, Biblia inasema Mungu atakukana mbele ya malaika. Sasa fikiri, unaogopa binadamu ambao unakula nao ugali kila siku au unamwogopa Mungu?
Mungu zaidi.
Yesu akasema atakaye nikiri mbele umati wa watu, nami nitamkiri mbele za Baba na mbele za malaika. Kitabu cha Yohana inasema mtu anapotubu duniani hata mmoja, mbinguni kuna shangwe na nderemo, yaani malaika wanashangilia, wanafurahi. Achana na dini, achana na dini. Dini haikupeleki mbinguni. Inapozungumza dini, mtu anasema dini yetu. Sisemi dini yako unayotoka wewe. Hata dini hii tuliyopo Kipentekoste, kama Yesu hajatembea ni dini tu. Kama Luther Yesu hayupo ni dini tu. Kama Katoliki Yesu hayupo ni dini tu. Tunataka majengo ambayo Yesu anatembea ndani ya hayo majengo. Yesu anafanya kazi. Ishara za Yesu na injili ya Yesu inaonekana. Afande mmoja akaniambia sasa hivi kizazi cha leo wanatazama mahali penye ukweli. Nilipoanza huduma akasema maturubai. Nakimbilia kwenye maturubai. Sasa hivi imenyamaza, wanaenda tushe. Sasa itafika mahali watanyamaza, watasema basi imekuwa paradiso pale, imekuwa mbinguni. Na watu, lengo langu sina mtu nayemsema, mimi kazi yangu ni kuwaleta watu kwa Yesu. Yesu awasaidie, Yesu awaponye, Yesu arudishe vipawa, Yesu awape heshima, waliodharaulika wainuke tena.
Watu wa Mungu, nisiongee sana. Mimi na furaha sana nikiona mtu anapookoka. Jamani, tusikie sauti zao. Nipe mic. Ili kongamano limekuja kwa ajili.
Tumfuata Yesu. Rose, Rose.
I love you. Angalia huyu jana alipokuwa na maroho. Alichukua ile kiti akanilenga nao, kiti ikavunjika. Mama Nuru yuko wapi? Akawa anabeba kipisi. Sasa kumbe roho zilikuwa zinamkamata. Na Yesu akamwambia, na mimi nashuka na kamata roho na kuhitaji mwanangu.
Kuna kipawa kiko ndani yake kitafanya kazi.
Ana madhabahu imevunjika. Tusikie sauti yako mwenyewe kwa kinywa chako, hatujakushawishi, umeamua kumfuata Yesu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na
Sema basi amina ya nguvu.
Kuna watatu na waona sema, na mimi nataka niwe hapa. Ili ni kanisa langu, naogopa kujitokeza. Mume wangu, mume wangu.
Chana habari ya mume, moja atwaliwa, moja achwa. Saa Yesu akija, haijalishi kwamba mke wako yuko wapi, haijalishi mume wako yuko wapi, moja atwaliwa, moja achwa.
Ehe, karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kwanza kufika hapa niseme ni neema ya Mungu.
Ni kufika tu ni neema.
Ndiyo.
Ehe.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kuanzia juzi nimefunguliwa kwa viwango vya kipekee.
Kuanzia juzi umefunguliwa kwa viwango vya kipekee.
Nilishaanza kukata tamaa hata ya kufanya biashara.
Ehe.
Nikawa nikifika kazini nikiwa nashona vitambaa, unakuta saa zingine sindano inavunjika au
Yaani umekata tamaa kabisa. Ehe.
mpaka sindano inavunjika.
Sindano inavunjika.
Ndio.
Ehe.
Nikitaka kwenda kununua sindano naanza kusikia tena usingizi.
Ehe.
Nikasema bwana, hii kazi naiacha, nataka nitafute kazi nyingine.
Ehe. Ehe.
Pia nikaanza tena kuona umbali kwa sababu mimi nafanya kazi mjini, yani mambo mengi yakawa yako ndani ya nafsi yangu bila kujua kwamba ni adui.
Ehe. Ehe.
Namshukuru Mungu pia kwa Mama Nuru kwa sababu amekuwa sababu ya mimi kufika hapa.
Mama Nuru yuko wapi? Mwanangu uko wapi? Nasikia furaha ukitajwa ndani ya Yesu kwamba ulikuwa miongoni mwa kusababisha jambo. Ongeza makofi kwa mtu anayesababisha watu kuja kwa Yesu.
Hongera mwanangu, naendelea kwa na kukabidhi leo huyu. Ehe.
Amenitia moyo kwa kweli.
Amekutia moyo mpaka ukafika hapa.
Ndiyo. Mpaka nikafika hapa.
Ehe.
Ilikuwa sio jambo rahisi sana.
Sio rahisi Ehe.
Nilikuwa na vita sana kufika hapa.
Ehe.
Lakini namshangaa Mungu, huyu mama alimtumia kwa viwango vya ajabu sana.
Ehe.
Ilikuwa sio rahisi kumuelewa kwa sababu hatua niliyofikia ilikuwa ni hatua kubwa sana.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi umefunguka, unasikia amani.
Nasikia amani sana moyoni.
Hata kuchangamka kwenda kufanya kazi, nguvu ya kufanya kazi imerudi.
Yani 4G nitakayekuwa nayo.
4G.
Mtumishi wangu, nitakuwekea bili ya maziwa lita 1 kila siku.
Mpaka na maziwa napewa. Mungu akubariki.
Ongeza makofi kwa Yesu jamani. Sawa, leo amekubali kuokoka, tutampa Yesu sasa hivi.
Karibu baba, karibu tena. Kwa kinywa chake mwenyewe tunataka mtu akiri mwenyewe kwamba amekubali. Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri kuokoka ni raha, si ndio watu wa Mungu? Kwa kweli mimi nimeamua kumpokea Yesu.
Umeamua kumpokea Yesu.
Sijalazimishwa.
Hujalazimishwa.
Nimeamua kwa hiari yangu.
Umeamua kwa hiari yako mwenyewe. Na kutamkia mwanangu, na wewe saa inafika, saa inakuja.
Pia namshukuru mke wangu maana mpaka mimi kufika hapa Nafikiri ni yeye ndiye
ni yeye Bwana.
amekuwa akiomba. Mama, Mungu amejibu maombi yako. Nimekuwa nikikwambia usikate tamaa.
Si umeona Mungu amejibu maombi yako.
Hata wa Mungu amwombea mume wako, najua ataokoka, atabadilika. Sijui kama kuna mtu anapokea unabii huu. Natamka hata kama yuko kwenye ulevi, hata kama yuko wapi, tuunganishe, sema ni zamu yangu na mimi wa kwangu waokoke na mjue Bwana.
Kwa kweli Nimshukuru Mungu sana.
Amina.
Kwa kweli alikuwa akinishauri akaniambia, oh, mtumishi anakuhitaji kanisani. Kweli nilikuwa nampiga vita.
Unampiga vita. Ulikuwa miongoni wa kupiga huduma vita.
Yaani kwa kweli. Lakini
wale wanaonipiga vita ndio Bwana atawatumia nivuke niende viwango vingine.
Ndio watakaookoka.
Lakini katika kongamano hili ambao uliandaa, nikaomba Mungu sana, maana hapa sikuwa nyumbani. Lakini nimemwomba Mungu sana mpaka hiyo tarehe ambayo ilikuwa umeanza hili kongamano na mimi nikawa hapa.
Tangu tumeanza kongamano uko mpaka leo.
Niko mpaka leo.
Nataka nikafungue milango yako ya neema, na kuanzia leo Yesu anabadilisha jina lako, utakuwa mtu mpya.
Tusiki mama la kusema kwa muda.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana. Juu ya mume wangu.
Juu ya mume wako.
Nilikuwa nikimshauri lakini hanielewi. Lakini nashangaa kuanzia siku ya kongamano ilivyoanza, alifika akaniambia nibandike maji ya kuoga.
Nibandike maji ya kuoga.
Akaniambia nisubiri tuende.
Oh.
Nikambandikia maji akaoga ndio tukaja.
Ndio mkaja.
Ndio.
Yesu atukuzwe jamani. Wakwako naye yuko njiani kubadilika. Wakwako yuko njiani kuacha pombe. Kijana wako yuko njiani kuokoka. Yuko njiani kuokoka. Kuna mtu anasema mimi sinywi sigara, sivuti bangi ndio nimeokoka. Hiyo sio, hakuna. Lazima usajiliwe katika ufalme wa Mungu. Lazima umkiri Yesu. Tunakwambia mimi situkani, sinywi pombe, sifanyi nini. Hiyo sio kuokoka, bado jehanamu pana kuhusu. Biblia imeshaweka wazi tiketi namba 1, lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amina kama unabarikiwa. Sikia kwa mama. Huyo ametendewa sana.
Haleluya.
Amen. Hebu angalia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi namshukuru Mungu. Mimi naitwa Mama Nancy. Kama sio madhabahu.
Kama sio madhabahu.
Kama sio madhabahu. Mimi mtoto wangu wa kwanza angeshakufa, ningemzika na ningeshamsahau. Na jambo lingine, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ningesha
Mpe basi Yesu makofi kwa hiyo unashangaa tu.
Ningekufa na ningeshasahaulika. Baba nakushukuru. Asante.
Tumshukuru Bwana aliyefanya jamani.
Yaani mimi
wewe mwenyewe umetendewa kila kitu.
Mimi na nyumba.
Hebu eleza kwa kifupi.
Jamani, mimi mtoto wangu aliumwa ghafla. Akawa analala, tunakaa kwanza uchumi kwa mbaya. Mtoto analala ndani. Kumbe sisi tunapolala mtoto analeta kitu kama unga, anamwaga mlangoni. Sisi tunavuka. Kila siku ni magonjwa.
Kila siku ni magonjwa.
Kila siku ni magonjwa. Akawa na kitambaa ameweka bafuni kumtegea babake aparalyze upande mmoja.
Aparalyze upande.
Lakini
ngoja usikie vizuri. Mama, eleza vizuri maana kuna mtu anashangaa shangaa. Yaani hapa kuna watu wametendewa vitu vikubwa. Yaani ametendewa, yaani mama huyu tangu anakuja, yaani sielewi. Hebu nipe wimbo mmoja kwanza tumsifu Mungu kwa kifupi tu. Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema, Mwana wa Mungu, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Alafu nini kinatokea?
Sisi tunatokea hatujui, lakini ule mtoto hata nikigombana na baba yake, labda namwambia naomba hela sabuni, yule mtoto anajua kwamba baba ana hela. Nikitoka nje ananiambia mama wewe achana na baba, baba ana hela, lakini mimi sikuwa najua kwa nini ananiambia vile. Kumbe yeye ndo alikuwa anatumika, yeye alikuwa kama lango ya mateso mimi. Akawa amenitegea mimi roho ya pressure, nife nikiwa leba na mtoto. Ikashindikana. Na ni huyu baba alikuja hapa akamuona mtoto wangu ibadani. Mimi sikuja.
Mtoto wako alikuja ibadani.
Mtoto alikuja ibadani.
Wewe haukuwa ibadani.
Sikuwa ibadani.
Ulikuwa mjamzito.
Nilikuwa mjamzito.
Mtoto wako kuna alikuja kunishika na sadaka nakumbuka.
Alikushika na sadaka.
Nikakuona wewe kupitia mtoto wako.
Ukaniona mimi kupitia mtoto wangu.
Hujanipigia simu.
Sijakupigia simu.
Nikamwambia ni mtoto wako.
Ukamwambia namuona mama.
Angalia wanafiki walivyonyamaza. Leo natamka Mungu akuone kwa namna ya pekee.
Ukamwambia namuona mama yako
Mimi nimemwambia wakati uko nyumbani wewe.
niko nyumbani. Ukamwambia namuona mama yako ameandaliwa roho ya mauti na sehemu ya kuzikwa ni nyuma ya nyumba, na mama yako amechoka, kuna wakati anakaa anachoka. Ukamwambia mwambie mama yako afike. Kwa kweli mtumishi, sikuwa hata nataka kuja kabisa, lakini rafiki yangu akaniambia mama Nancy twende kwa sababu mtumishi amesema na leo sikuachi. Na kweli leo sikuachi.
Leo sikuachi.
Mama Willy akanichukua akanileta. Mtumishi ulikuwa pale, nadhani uliona nilikuwa hali yangu ni mbaya, nilikuwa nakufa kweli, nilikuwa nakufa kabisa, nilikuwa nakufa.
Ulikuwa unakufa kweli, ulibadilika mpaka na sura. Na ulienda hospitalini wanakuambiaje?
Pressure inapanda, inapanda kabisa mpaka na vimba, yani inapanda.
Na kushuka. Nakumbuka ulikuja uwezi kunafikiri unatembea kwa shida.
Nilikuwa natembea kwa shida, siwezi Ukatamka tu neno.
Ulipokuja nikatamka neno. Neno tu nimetamka.
Neno tena ukaniambia na wafarakanisha adui zako wasijue siku unaojifungua.
Na kutamkia maadui zako wakafarakana wasijue mafanikio yako yanakuja. Sijui kama kuna watu wanapokea. Natamka, natamka, natamka na iwe hivyo. Natamka na iwe hivyo in the mighty name of Jesus.
Mtumishi, ni mengi umenitendea mengi, hii madhabahu imenitendea mengi.
Mungu ametenda.
Mimi kwanza nilikuja hapa nilikuwa nataka niuziwe nyumba.
Nyumba.
Kabla ya hapo ulikuwa pale chini. Nilikuwa nimechukua mkopo wa watu nikawa na dola milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5. Nikawa nataka niuziwe nyumba.
Nyumba.
Mtumishi, nilikuja ulitamka, mimi sikuwa nakujua kabisa.
Sijaongea na wewe, hukunijua
Ukasema naona kuna mama anataka auziwe nyumba, lakini leo Mungu ataenda kufanya. Mtumishi, Mungu alifanya.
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 Nyumba ikauzwa. Acha basi unafiki kwa muujiza huu. Kwa ushuhuda huu pokea na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ushuhuda huu nyanyuka sema I receive today. Nimepokea vitu vyangu. Jifunze kujiunganisha kwa shuhuda za wengine.
Mtumishi, nina mengi, yani ni mengi, Mengi kweli.
Mengi, mengi. Wangapi wanakumbuka yule mtoto wake aliletwa hapa amekufa? Mnakumbuka wote? Mnakumbuka wote? Si mnakumbuka aliletwa tena peupe kabisa?
Mtumishi, kweli sisemi uongo. Mimi mume wangu alikuwa ni mgumu sana.
Ni mgumu sana.
Mgumu sana. Kwanza habari ya maombi, nakumbuka ulikuwa pale chini. Ikawa nikichelewa kwenda ananiambia, hivi wewe uonaje jua? Jua likizama na wewe rudi nyumbani. Nikawa namwambia
Yaani ulikuwa ukichelewa kurudi nyumbani ni kama ugomvi vile.
ni ugomvi kabisa. Nikamwambia Mungu, najua iko siku ataingia kwenye ile
Mwanangu, mume wako kuna siku atajua. Kama huyu mama hapa.
Mtumishi, huwezi amini. Sasa hivi kama nikichelewa ananiambia uendi leo. Uendi Uendi leo.
Yeye ndio sasa anakusukuma. Nenda.
Nenda. Mtumishi, huwezi amini. Mimi nasema sisubiri yeye aokoke.
Naokoka mwenyewe.
Mimi naokoka mwenyewe.
Sita. Biblia inaangana, neno la Mungu linatimia. Yesu atakapopiga parapanda, moja atwaliwa, moja achwa. Habari ya kuokoka sio habari ya mwanaume, sio habari ya mke, sio habari ya nani. Ni swala la mtu mwenyewe kumtafuta Bwana. Ni swala la mtu mwenyewe kutafuta uso wa Bwana. Unaogopa kaendelea kukaa. Mungu akubariki. Wewe na umeamua kuokoka mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu natambulisha naitwa Paulina, naitwa Paulina James. Mume wangu leo alikuwa ananizuia nisije maombi. Akaniambia
Tuache habari ya mume wako kukuzuia. Umeamua kuokoka.
Mimi nimekubali kuokoka.
Lakini kabla hujapiga magoti, nafurahi kumuona baba yangu.